Okay. Moja ya malengo yetu sisi ni kutoa nafasi kwa wachezaji wetu kucheza nje ya Tanzania. Tunaamini mpira ni ajira, tena ni ajira kubwa, na watoto vijana wetu wakiweza kufocus mbali, basi wataweza kupata manufaa hayo. Mwaka huu katika dirisha dogo tulimtoa Niyonkuru, mchezaji wetu kutoka Burundi, tulimpeleka Egypt, kwa alipata timu Egypt, na recently Cynthia Musungu ameweza kupata timu kwenda Ukraine. Ni katikati ya msimu, ni pengo kubwa, ni mchezaji wetu ambaye alikuwa anaongoza kwa ufungaji, lakini tunathamini zaidi manufaa ambayo anaweza akayapata yeye katika maisha yake, kwa sababu ni opportunity kubwa, na sisi tukamruhusu vile vile aweze kuondoka.
Mtu akiona mnafanya biashara, wachezaji wanaenda nje, wengine wanaenda Uturuki, wengine wanaenda Ukraine, anaamini kabisa kwamba Fountain Gate sasa wanapata faida. Labda tuanzie hapo kwa Niyonkuru, ilikuwa ni biashara iliyogharimu kiasi gani? Alafu tuje kwa Cynthia Msungu ambaye naye pia kama hutojali kutuambia dau lake limekuwa ni kiasi gani.
Soka la wanawake bado halijawa na faida kubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaangalia, je, mchezaji wetu ataruka kutoka hatua moja kwenda nyingine personally, kwa maana ya manufaa yake. Kwa hiyo manufaa ya taasisi ya klabu yanakuja baadaye. Kwa sasa nia ni kulitangaza soka letu na kutengeneza opportunity, na tunavyowapeleka mabinti zetu kule, kwa sababu bado hatuwezi kusema kwamba tuna soko kubwa na tukajinasibu kwamba Tanzania tunatoa wachezaji wanakwenda kucheza nje, basi tukaweka dau kubwa sana. Kwa hiyo sehemu kubwa tunayoangalia ni kwamba wachezaji wetu wanapata maslahi bora zaidi kuliko maslahi ya Tanzania. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Lakini maslahi yanayoingia kwenye klabu hiyo ni second priority, sio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi sio kitu kikubwa sana ambacho tunapata kama klabu, lakini tunachofarijika ni kwamba tunatengeneza mahusiano na watoto wanapata maslahi yaliyo bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Msungu ndo alikuwa kinara wa ufungaji kwenye timu ya Fountain Gate.
Ndio. Ndio.
Labda mmekwisha anza kutafuta replacement yake kwa ajili ya kuweza kumweka pale aweze kuwasaidia.
Kwa maana ya msimu huu dirisha lilishafungwa, dirisha dogo. Kwa hiyo wachezaji wale tuliowasajili tunaamini wanaweza wakafill gap. Tumesajili wachezaji zaidi ya 28. Kwa hiyo wengi walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Na sasa kwa kuondoka kwa Musungu, maana yake kunatoa nafasi ya wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza kuweza kucheza. Sasa kama kutakuwa na mapungufu, mwalimu ataangalia wakati tunafanya usajili, kwa sababu tunaelekea kwa mabingwa, usajili ambao utatufanya tuweze kucheza vizuri zaidi kwenye mashindano ya CECAFA na CAF katika msimu unaofuata. Lakini kwa sasa wale wachezaji waliosajiliwa bado wataendelea kuziba gap, na naamini wanaweza wakafanya vizuri tukafikia lengo tunalolitaka.
Mara mwisho tunazungumza sema ilifikia hatua wazazi wanapiga simu na baadhi yao wanatamani kujua zile milioni kadhaa ambazo mlizichukua kwenye mashindano ya sekondari kwa CECAFA, nataka kujua zinatumikaje.
Naam. Naam, naam. Naam. Ndio. Ndio.
Na tunatamani kufahamu pia maandalizi yapoje sasa kwenda South Africa.
Okay. Kwanza niseme lile liliisha. Nashukuru sana, niwapongeze wazazi ambao walituelewa, na pengine inawezekana ilikuwa ni misconception, misunderstanding ya kitu ambacho kimetokea, lakini wametuelewa na wameendelea kutupa support kubwa sana. Timu imefanya maandalizi mazuri na sasa hivi tumeshapokea rasmi barua kwamba mashindano haya yatafanyika Durban, South Africa kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 ya mwezi April. Timu yetu ilishaingia kambini muda mrefu na wiki ijayo tunaihamishia kwenye intensive camp Dar es Salaam. Watakuwa kwenye intensive camp Dar es Salaam kabla ya kuanza safari ya kwenda South Africa. Nafikiri itakuwa kwenye tarehe 2, tarehe 3, ili waende kuanza kuzoea mazingira ya kule kabla ya mashindano yenyewe kuanza. Kuna zone 7 ambazo zinashiriki mashindano hayo. Tumekuwa tukiziangalia, tukizifuatilia na naamini tutatoa upinzani mkubwa, na tunaamini kwamba inshallah kwa mara ya kwanza kombe la Afrika litaletwa Tanzania kupitia mabinti zetu hawa na wa timu ya sekondari na Fountain Gate kwa ujumla.
Okay. Mara Mwisho tulipozungumza ulisema bado hamjafahamu wanafikaje South Africa.
Naam.
Mmepata wadhamini wa kuweza kuhakikisha wachezaji wanafika na benchi zima la ufundi na timu?
Kwa maelekezo ambayo yametolewa na CAF ni kwamba Member Association kwa maana ya sasa ni TFF ndio watakuwa responsible kuhakikisha kwamba mabinti 15 pamoja na viongozi watano wanafika South Africa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tumehakikishiwa hiyo, na kuna meneja wetu yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kufacilitate maandalizi yote, na nishukuru TFF wameendelea kutupa support kubwa kupitia kwa katibu mkuu na president. Wanaendelea kufanya maandalizi ambayo yatatusaidia kuweza kusafiri vizuri, na of course maandalizi ya camp kabla ya kuondoka kwenda South Africa.
Sasa turudi kwenye hili ambalo limeshtua kidogo, hasa kwenye mitandao ya kijamii huko, naona watu wengine wamefurahi, wengine wanatoa comment kwamba tulitegemea CEO angeweza kutoka Kandoro.
Naam. Yeah.
Kumekuwa kuna maneno maneno mengi mengi kidogo. Labda kuna sababu za kufanya mabadiliko haya?
Kwanza, mabadiliko ni jambo la kawaida kwenye taasisi yoyote inayokuwa. Mabadiliko ni jambo la kawaida. Lakini kwetu mabadiliko haya yamepelekewa na azma yetu ya kuweza kukua kwa haraka na malengo yetu ambayo tumejiwekea kama Fountain Gate. Tunatamani tutoe mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Tunatamani kukuza ajira kwa mabinti zetu pamoja na vijana wetu kupitia soka. Tukijifunza kutoka kwa nchi nyingine duniani huko, mpira ni ajira kubwa sana. Sasa sisi tunatamani tuwe chachu ya kuleta mabadiliko kwenye soka la Tanzania. Na kupitia hivyo maana yake tuna mipango yetu ni mikubwa sana. Sasa ukiwa na mipango mikubwa, basi unataka watu wakubwa wanaoweza kukuhakikishia unafika kule ambako unaweza kufika. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumekifanya ni kubadilisha structure yetu, organization chart yetu, kwa kuongeza some responsibility ambazo hazikuwepo. Moja, tumeona kwamba lazima tuwe na mtu anaitwa sporting director kwenye timu yetu, ambaye responsibility yake itakuwa ni kusimamia technical pamoja na ukuaji wa soka kuanzia vijana wadogo. Lakini vile vile ili tuweze kulipia gharama za uendeshaji, sasa hivi Fountain Gate inadhaminiwa na schools tu, na kwa nia kubwa ambayo tunataka kwenda, tunadhani shule peke yake haitoshi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na unit ya commercial and marketing. Kwa hiyo tumetengeneza unit nyingine ya commercial and marketing, ambazo hizi mbili zitakuwa directly zinaripoti kwa CEO. Lakini tatu, tumegundua kuna udhaifu kidogo katika usimamizi wa timu zetu. Kama ambavyo unafahamu, tuna senior team ambayo ni inashiriki championship, lakini tuna Hawa Princess ambao ni wanashiriki ligi kuu ya wanawake, lakini tuna Sports Academy ambayo yenyewe inashughulika na ukuzaji wa soka kwa vijana ndani ya shule na nje ya shule. Kwa hiyo kuna programu ambazo ziko ndani ya shule. Sasa hivi ukija kwenye shule zetu kila siku kuna darasa linatoka nje, watoto wanakwenda kujifunza kama ni soka wanacheza mpira, kama wanacheza michezo mingine na talents zingine ambazo zipo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na usimamizi wa karibu kuhakikisha kwamba hizi programs zinakwenda vizuri. Sasa usipokuwa na watu ambao wana manage hizi units moja kwa moja, basi unaweza ukajistukia kwamba unajisahau, focus yako inakwenda upande mwingine. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwa na watu tunaita project managers. Kwa hiyo tuna project manager kwa ajili ya senior team, tuna project manager kwa ajili ya team ya Princess, lakini tuna country manager kwa ajili ya team kwenye Sports Academy ambaye anasimamia sports program ambayo ni kitu kikubwa sana. Kuna kids soccer program, kuna youth empowerment through soccer yets, lakini kuna schools sports program na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kujenga a structure ambayo tunadhani inaweza ikatufikisha kule ambako tunataka kufika. Kwa hiyo yale mabadiliko ya kwanza yalikuwa ni kuweza kuweka hiyo structure, lakini pili kuposition watu kwenye nafasi ambazo wana strength nayo.
Mtu kama ana strength ya commercial and marketing, tunadhani anaweza kufanya kazi hiyo vizuri. Mtu kama ana uwezo, ana strength kwenye sport as a sporting director, basi tunamweka huko na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya mabadiliko yamefanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna position watu kwenye haya maeneo, lakini vile vile tuweze kupata very strong person ambaye sasa atakuwa ana lead the team, very strong, very experienced na mwenye exposure ambaye atatufikisha kwenye malengo yetu makubwa ambayo tunayataka. Hilo ndio kusudi kubwa la kufanya haya mabadiliko.
Kwa maana hiyo ni kwamba mkurugenzi, Kandolo bado yupo, ni sehemu ya Fountain Gate.
Yes, Kandolo bado yupo, ni sehemu ya Fountain Gate. Tumem relocate, tumemweka kuwa commercial and marketing director. Kwa hiyo yeye atasimamia lile eneo la commercial and marketing. Yes, kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ni bado ni mstaff wa Fountain Gate. Yeah.
CEO mpya anatoka wapi na ni nani?
Ndio. Nyasha Kadenge yeye anatoka Zimbabwe. Amesoma shule yake kwa sehemu kubwa, amefanya degree ya business na alikuwa specialized auditor kwa kipindi kirefu, lakini baadaye akaenda kuspecialize kwenye sports na akafanya masters kwenye masuala ya sports, na baada ya hapo akawa CEO wa Ngezi Platinum Football Club ambayo iko Zimbabwe, Harare, nje kidogo ya mji wa Harare kwa miaka 4. Yeye Ngezi, nadhani Zimbabwe tunafahamu sana timu kubwa mbili. Tunafahamu sana Highlanders, tunaifahamu sana Dynamo na tunafahamu nadhani timu aliyotoka Kamusoko inaitwa something Platinum, Platinum nyingine. Sasa hiyo inaitwa Ngezi Platinum. Msimu uliopita ulikuwa nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Zimbabwe. Kwa hiyo yeye alikuwa CEO pale kwa miaka 4 na katika kipindi chake ameleta mabadiliko makubwa ku professionalize football kwa sababu ya background yake ya business na auditing na finance, ikasaidia sana kuleta professionalism kwenye soka, kwenye timu ya Ngezi, na tukadhani kwamba anaweza akatusaidia sana kuleta mabadiliko hayo kwenye soka la Tanzania na Fountain Gate kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limetupelekea kumleta yeye na kumpa hiyo responsibility. Kipaumbele kikubwa sana ni kwamba tunataka kuona Fountain Gate inakwenda kimataifa. Kama ukipita kwenye programs zetu za vijana, tuna vijana wengi ambao wana talent kubwa na tumekuwa tukiwakuza kwa kipindi kirefu. Tunataka sasa tuone watoto hawa wanatoka wanaenda kucheza nje ya Tanzania. Tunataka huu mpira uanze kuwa na faida kwao na baadaye kwenye taasisi. Tanzania tumekuwa na mipango mingi ya kuandaa vijana, lakini kutengeneza link ya hawa vijana kutoka nje ya Tanzania kumekuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo zaidi ya kupata manufaa ya ndani hapa, kushinda ligi, kucheza Premiership, lakini tunataka tuione Fountain Gate sasa inashiriki kwa kiwango kikubwa kutoa vijana wanaocheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo moja ya jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanaweza kucheza soka nje ya Tanzania. Yeah.
Sawa, labda sasa kwa sababu tunaenda kwenye mchezo dhidi ya Simba, ni vyema ungezungumza na mashabiki ambao ni wapenzi wa Fountain Gate lakini ni wakazi wa Dodoma wanatamani kuja kuisapoti Fountain Gate siku hiyo.
Naam. Fountain Gate watacheza na Simba siku ya tarehe 5 mwezi wa 4. Kuna break kidogo hapa ya karibu wiki mbili. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo sisi na Simba Queens. Nataka niwakaribishe sana wapenzi wa Dodoma na niwahakikishie kwamba Fountain Gate imejiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda dhidi ya Simba Queens. Na nadhani tuna uwezo wa kufunga. Tumeshakutana nao kwenye kombe moja pale Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni miaka 25 ya fursa sawa kwa wote, na tukaweza kuwafunga na sisi tukawa mabingwa wa kombe lile. Kwa hiyo tunawaweza. Wanakuja nyumbani kwetu, tumecheza naye raundi ya kwanza wametufunga bao 2-1.
Lakini tunaamini kwamba kwa jinsi kikosi chetu, kwa sababu kimekaa muda mrefu, kina wachezaji ambao sasa wameendelea kukomaa, tuna uwezo mkubwa wa kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo nawakaribisha wakazi wa Dodoma waje watuunge mkono. Fountain Gate ni timu ya Dodoma, inawakilisha makao makuu ya nchi, na kwa mara ya kwanza kombe la wanawake Tanzania tunataka lije makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo njooni, safari yetu inaanza tarehe 5 mwezi wa 4 kwa kuwafunga Simba Queens, halafu tutamalizia na mwanajeshi aliyebaki.